Msafara ndio unaingia. Wananchi, wananchi.
Heshimisha sana klabu yao Tanzania na duniani kote, kwa sababu dunia nzima imepata taarifa ya nini kilichotokea jana Tanzania. Dunia nzima wamepata kuona paredi ya kwanza na ya kihistoria katika ukanda wa Afrika Mashariki kwenye football, na hiyo imefanyika na Young Africans. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawapa shukrani za dhati sana mashabiki wetu kwa namna ambavyo wametuheshimisha. Kinachofuata sasa ni mechi zilizoko mbele yetu. Tuende Benjamin Mkapa tukajae, tuhitimishe msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tusubiri fainali ya FA kule Arusha ili kwa ajili ya kuhitimisha msimu mzima, kwa maana sasa ni msimu wote wa mashindano. Sasa hivi wachezaji leo wako mapumziko, kesho wataanza mazoezi asubuhi na jioni kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kilichoko mbele yetu sasa hivi wanayanga ni sherehe tu, tunaendelea kuburudika, tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kupongezana, lakini pia kupeana mikakati ya namna gani tunamaliza ligi na namna gani tunaanza msimu mpya wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na msimu wa michuano ya kimataifa ambako tunakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea. Mshikamano na umoja ambao tumekuwa nao wanayanga si kitu cha kupoteza, ni kitu ambacho inabidi tujivunie na tuendelee kukidumisha katika siku zinazokuja. Kikosi chetu kiko imara, zoezi la usajili linaendelea kwa umakini mkubwa sana. Kila tutakayemsajili tutawaambia wananchi kwamba fulani amesajiliwa, ameingia kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kutumikia wananchi kwenye msimu ujao wa mashindano ya ndani na ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi wanayanga tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa wamoja kuhakikisha kwamba kombe la FA nalo tunalikamata. Tumekwisha kamata ligi kuu, tumekwisha kamata ngao ya jamii, bado FA. Tuna kazi kubwa dhidi ya Coastal Union, japokuwa tunaonekana tumewafunga mara mbili, yawezekana wasitaki kufungwa mara ya tatu, ingawa hawatakuwa na namna, lazima wafungwe. Huwezi kukua kama haujifunzi. Kama wana sababu ya kujifunza kutoka kwetu, wanaweza wakajifunza. Kama watakuwa na akili dormant ambazo zimeganda, wanasema kwamba hawana cha kujifunza kwetu, hatuwezi kuwalazimisha. Lakini sisi tumeonyesha njia ya namna bora zaidi ya kufanya majambo kwenye football ya Tanzania. Tunaamini tumefanya kitu kizuri na tunaamini kwamba wao wanaweza wakachukua wakaendeleza kama na wao watafanikiwaga kuwa mabingwa.